Katika kipindi hiki cha miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana. Kwa hiyo tumekusanyika hapa siku ya leo, lengo letu kuu ni kuzungumzia haya mafanikio ambayo yapo kwenye kila mtaa, kila kata, hizi kata 20 za wilaya yetu ya Kinondoni, kila mtaa katika mitaa yetu hii 106 ya wilaya ya Kinondoni yapo. Tunafanyaje sisi wenyewe kwanza tutambue haya mafanikio ya serikali ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Alafu twende tukawaambie wananchi kwamba Daktari Samia amefanya hapa na sisi tumesimamia hapa, Mheshimiwa Rais ameleta mahela, manispaa imetengeneza, DAWASA imetengeneza, TBA wametengeneza, shirika la nyumba wametengeneza, TARURA wametengeneza, TANROADS wametengeneza. Tunafanyaje? Kuna baadhi yenu mnafanya vizuri sana, taarifa za utekelezaji mnazipeleka kwa wananchi vizuri kabisa, tuwapigie makofi mengi sana wale wote ambao wamekuwa wakitoa taarifa. Lakini kuna wengine taarifa hizi hazitolewi kwa wananchi. Matokeo yake wananchi wamekaa hapa, hajui kama kuna huduma zimeimarishwa hapa. Anajua pengine hiki ilikuwaga ni zahanati na mpaka leo ni zahanati, kumbe mahela yalishakuja, sio zahanati tena, ni kituo cha afya kizuri, akina mama wanaweza wakajifungua, operation zikafanyikia hapo. Sasa tuko hapa kwenye kukumbushana kutekeleza majukumu hayo. Na mimi Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa kweli tunakushukuru sana na kupongeza sana wewe kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya manispaa. Hongereni sana manispaa yetu ya Kinondoni. Tuwapigie makofi mengi, tusiyapige hivi kwa sababu sio kazi ndogo. Kwa sababu tuna taasisi nyingi, tunazishukuru zote zinafanya kazi vizuri, lakini kinara wetu wa kutoa huduma kwa jamii ni manispaa hii. Na mfano mzuri wenyewe umeona wamekusanya vizuri, malengo yalikuwa bilioni 62, wakakusanya bilioni 63, asilimia 103 hivi. Tuwapigie makofi mengi sana. Lakini tuna maeneo ambayo Mheshimiwa Rais ameleta hela, manispaa wakaenda wakaongezea na za kwao wakafanya maajabu kama vile kituo cha afya cha pale Kinondoni. Tuwapigie makofi mengi sana. Sasa tunajiuliza, wananchi wa Kinondoni, kata ya Kinondoni, ambao hawakuwahi kuwa na kituo kizuri cha kisasa kama kile, je, wanayo taarifa? Ili akina mama wajawazito, wazee, watoto, wagonjwa wote kwa ujumla wao waende wakatibiwe pale, wapate hiyo huduma ya afya iliyokuwa bora, maisha yaokoke na afya iwe imara, waende wakashughulike na shughuli za uzalishaji mali. Tuna soko hili la Tandale hapa. Tunashukuru sana sasa hivi wafanyabiashara wameingia hapa la kisasa, karibia bilioni 11 hivi na zaidi zimetumika. Wananchi wanaelewa. Tuna soko hili la kisasa limejengwa hapa Tandale kwa pesa hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea na limekamilika, ili wafanyabiashara wafanye biashara wauze, alafu wateja watoke huko waje wanunue hizo bidhaa hapa. Sasa hili ndio lengo letu la kuwa hapa, tusherehekee mafanikio, tuzungumze mafanikio na tutoke tuende nje tukawaambie wana Kinondoni wenzetu na wana Dar es Salaam na Watanzania tuna mafanikio haya lukuki yametekelezwa katika kipindi cha miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni namna gani sasa hapa tunaenda kutekeleza? Ndio dhumuni ya mkutano huu siku ya leo. Na katika hii serikali tuna wajibu kwa mujibu wa taratibu zilizopo kutoa taarifa kwa wananchi, pengine kutumia magazeti, kutumia social media, kwenda kwenye TV, kwenda kwenye maredio. Lakini tuna utaratibu uliopo wa kuhakikisha tunawasilisha taarifa za utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa Chama cha Mapinduzi. Na hii sasa pia imetukusanyisha hapa, maana kuna maeneo taarifa hizo haziwasilishi pale kwenye chama, tunawasilisha kwenye ngazi ya wilaya. Mimi nawasilishaga kwenye halmashauri kuu, mwenyekiti wetu yuko hapa. Lakini kwenye kata pia zinapaswa ziwasilishwe taarifa hizo, kwenye mtaa pale zinapaswa ziwasilishwe. Sasa kuna baadhi ya maeneo wanawasilisha vizuri kabisa na wanajadiliana vizuri taarifa hizo kwa wenye ilani yao, kwa wenye duka, lakini maeneo mengine taarifa hizo haziwasilishani. Kwa hiyo tuko hapa leo pamoja na kutambua, pamoja na kushukuru, tunafanyaje? Twende tuwasilishe hizi taarifa kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio wenye ilani, lakini pia tuzifikishe kwa wananchi, na hayo yanapaswa yafanyike Kwa mujibu wa taratibu ambazo zipo. Kinondoni oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo hilo hasa ndio lengo letu la mkutano huu siku ya leo, kukumbushana, kuheshimu na kutambua jitihada hizi. Maana wakati mwingine unaweza ukawa adui ya mafanikio yako. Yaani una mafanikio umeyafanya hapa, yaani mwenyewe hata huyaelewi wala hata huyasherehekei. Mtu mwingine ametoka huko anasema kuna kitu kizuri sana kimefanyika hapa, alafu mwenyewe uje, unaweza ukawa umevaa nguo umependeza, alafu watu wanasema mbona amependeza, alafu mwenyewe ukajichukia. Sasa sisi Kinondoni hatutaki tufike huko. Tunataka tufurahie mafanikio hayo sisi wenyewe, kwa sababu ni kazi kubwa na nzuri ambayo imefanyika. Lakini pia tuna haja ya kuwaambia Watanzania kazi nzuri zilizofanywa na serikali hii ya awamu ya sita, ya jemedari wetu, ya mama yetu, ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana.
Lengo hasa la mazungumzo ya leo limejikita katika maeneo makubwa mawili. Maeneo haya makubwa ni mahusiano na mawasiliano. Mahusiano kwa maana ya namna gani nyinyi kama watumishi na viongozi na watendaji mnakuwa na mahusiano yanayosukuma utendaji wenu katika shughuli za kila siku. Lakini mawasiliano maana yake ni namna gani nyinyi kama viongozi na watumishi mnawasilisha taarifa za yale mnayoyatenda kwa wananchi ambao ndio wenye mamlaka ya mwisho na hatma katika maeneo yenu. Kwa tukianza na eneo la kwanza ambalo ni mahusiano. Ndugu zangu, kwa namna Mungu alivyotuumba, hakuna mwanadamu anayeweza kuishi peke yake bila wenzake. Na kwa namna muundo wa serikali ulivyo, muundo wa chama ulivyo, muundo wa jamii ulivyo, kila mtu anaishi kwa kumtegemea mwenzake. Kwa msingi huo, mahusiano ni ajenda ambayo haiepukiki katika maeneo yetu ya kazi, haiepukiki katika maeneo yetu ya nyumbani, haiepukiki katika maeneo yetu ya jamii. Sasa leo tunataka tujikite katika mahusiano ya aina mbili. Mahusiano ya kwanza ni baina ya sisi watumishi na wananchi, na mahusiano ya pili ni baina ya sisi watumishi na chama kinachoongoza serikali. Katika eneo la kwanza la sisi watumishi wenyewe, namna gani tunahusiana? Imetokea bahati umeajiriwa, umepelekwa katika idara ya maji, umepelekwa kwenye idara ya ugavi, umepelekwa katika idara ya sheria. Siku unafika tu kuna watu wanakupokea. Maanake hii ni familia yako ya kwanza ya utumishi mpaka pale mamlaka ya utumishi itakapoamua vinginevyo. Ni lazima ujitahidi kwa namna yote ile ujenge mahusiano bora na wale unaowakuta kazini. Wale unaowakuta kazini wana mambo makubwa matatu ya kukusaidia. Jambo la kwanza ni kukupa ujasiri wa kuianza hiyo kazi ambayo ulikuwa bado hujaianza. Jambo la pili ni kukutia moyo kwa mapito ambayo wenzako walishayapita kwenye ile eneo kabla wewe hujafika. Na jambo la mwisho ni kukufundisha namna gani ya kuishi katika yale mazingira mapya uliokwenda kufanya kazi. Kwa hiyo unapoingia katika eneo lako la kazi, unalazimika kuyajenga mahusiano bora na watumishi na viongozi na wananchi katika lile eneo. Na unapofika pale lazima ukubali kujifunza. Hata kama utakwenda pale wewe una elimu kubwa kuliko wenzio, una nafasi kubwa kuliko wenzio, una uzoefu mkubwa kuliko wenzio, kujifunza katika eneo la kazi ili kuimarisha mahusiano na wenzako ni jambo la muhimu sana. Mwambie jirani yako, mahusiano ni muhimu. Kwa hiyo ukifika kwanza kuwa mdogo, hata kama umeenda na cheo kikubwa, kwanza uwe mdogo. Ukiwa mdogo unafungua access ya watu kukufikia, kukuelimisha, kukutia moyo, kukushauri na mambo kama haya. Lakini ukija ukiwa mkubwa, watu wote watakuogopa. Wakishakuogopa hawatakusogelea, hawatakusogelea. Wasipokusogelea hawatakushauri. Wasipokushauri utaharibikiwa. Na ukiharibikiwa wewe, inaharibikiwa ofisi, inaharibikiwa idara, inaharibikiwa halmashauri, inaharibikiwa serikali, kwa sababu tu ulifunga milango ya watu kukufikia. Ukisharuhusu kufikiwa, maana yake mlango wa mahusiano unafanya nini? Unafunguka. Ukifunga huo mlango wa mahusiano kuanzia hatua ya mwanzo, hakuna ushauri utapata, hakuna maoni utazingatia, hakuna maazimio utasimamia, hakuna maelekezo utatekeleza. Kwa sababu gani? Tayari umefunga milango ya kushirikiana na wenzako katika kupokea, kuchakata, kusimamia na kutekeleza maelekezo ambayo umepewa. Kwa eneo la kwanza ni mahusiano ya sisi kwa sisi ndani ya ofisi za serikali. Ndugu zangu, naomba niwakumbushe, ukishaajiriwa ukaingia serikalini, wewe na wenzako nyinyi wote mna check number, nyinyi wote ni watumishi. Hivi ni vyeo tu, huyu kuwa mkuu wa idara, huyu kuwa mkuu wa kitengo, huyu kuwa... lakini kule nje wananchi wanawapasivu nyinyi kama watumishi. Wala hawana shida na vyeo vyenu, Hawana shida na kiasi cha mshahara, hawana shida ni nani amepewa usafiri, nani amepewa PS, nani amepewa take home ya siku hiyo. Wananchi wanajua hawa ni watumishi. Kwa msingi huo tunategemeana. Na nichukue fursa hii kuambia jambo moja. Ni lazima tutegemeane kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho mtu mwingine hana. Kwa hiyo inakulazimu tu wewe ushirikiane na wenzio. Kwa sababu wewe Mungu amekujalia PhD lakini amekunyima uzoefu. Umeelewa vizuri eh? Wewe Mungu amekupa uzoefu lakini amekunyima masters. Wewe Mungu amekupa masters lakini amekunyima uwezo wa kutekeleza. Wewe Mungu huku amekunyima masters, amekupa PhD lakini una uwezo wa kutekeleza kazi. Kwa hiyo wale wenye PhD wakishirikiana na wenye uzoefu na wale wenye uzoefu wakipata wenye uwezo wa kutekeleza, ofisi itafanya kazi kwa tija kubwa sana. Mwambie jirani yako mahusiano bwana. Kwa mahusiano ni kitu muhimu sana. Namna gani tutaimarisha mahusiano yetu kwenye maeneo ya kazi? Jambo la kwanza, unapofika kazini, wape salamu watu wote unaokutana nao kazini, maana huwezi kujua siku hiyo utahitaji msaada wa nani kwa siku nzima. Ukifika getini, msalimie mlinzi yule. Huwezi kujua, yawezekana simu yako ukaiacha pale ukamhitaji baadaye. Huwezi kujua, anaweza akaja mtu wa kwenu ana jambo la dharura, yule mlinzi kwa mahusiano akaiitika dharura kwa niaba yako. Salimia. Salamu ni silaha muhimu sana katika eneo la kazi. Jambo la pili, hakikisha unaheshimu mamlaka iliyopo ndani ya eneo lako la kazi. Hata kama mamlaka hiyo itakuwa ina uwezo mdogo na wewe umejaliwa uwezo mkubwa, iheshimu mamlaka iliyopo kwenye eneo la kazi. Wewe ni afisa ugani, una uzoefu mkubwa, lakini uko chini ya mtendaji wa kata ambaye ana elimu ya kawaida, lakini ndiye alipewa dhamana pale. Muheshimu. Ukimheshimu atakuheshimu. Mkiheshimiana mtasaidiana. Mkisaidiana kazi itafanya nini? Itakwenda. Heshimu mamlaka iliyo kwenye eneo lako la kazi. Jambo la pili, jiepushe kuleta mambo ya nje ya kazi ndani ya eneo la kazi. Itakusaidia kujenga mahusiano yako na watu. Habari ya fulani kaachana na mkewe, gari ya fulani ameuza amenunua nyingine, haya sio mambo ya kazi, yatakugombanisha na watu. Kama Juma kagombana na mkewe, ni mkewe, sio mke wa ofisi. Hilo jambo halihusiani na ofisi yetu, halihusiani kabisa. Yeye akioa, akiacha, akiachika, hii ni personal, ni jambo lake yeye, sio jambo la ofisi yetu. Na kama ni jambo la ofisi, iko mamlaka inayodili na maadili ya viongozi wa umma, watamuita kwa utaratibu wao, watasema naye, wala wewe hii haikuhusu kabisa. Ukitaka kuvuruga mahusiano yako na watumishi wenzio kwa haraka, ingilia maisha yao binafsi, utapoteza watu wote, utabaki peke yako. Silaha ya kwanza unataka kuitumia kwenye eneo la kazi ni kujiepusha kuzungumza mambo binafsi katika eneo la kazi. Hii ni jambo la muhimu sana. Jambo lingine katika eneo la kazi, ili kuimarisha mahusiano, hakikisha haki na stahiki za wenzako zinazotokana na mamlaka yako zinatoka kwa wakati na bila urasimu. Zinatoka kwa wakati na bila urasimu. Yaani kama unajua watu wamekwenda ziara na wanatakiwa wasaini posho, wape tu. Usianze mchakato, utagombana na watu, itakusumbua. Kama unajua kweli mtu huyu amehama na taratibu zimefuatwa na fedha zake zimekuja, usicheleweshe, mwache apate aende, usiingize tabu na huyo mtu.